Wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe, unaendeleaje ndugu yangu huko uliko?
Na mimi niko vizuri, sijui na wewe waendeleaje au wajionaje hali?
Tupo huku sisi kama hatupo, lakini ndio hivyo tena, tulikuwepo kutokako.
Mhm. Mhm.
Amani amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna.
Mm. Sawa. Mimi nina swali moja ambalo nimetaka niliulize kuhusiana na huyu bwana anaitwa Bassirou Faye, nafikiri majina hayo magumu, ambaye sasa ni new president of Senegal. Senegal iliyokuwa ya mtaalam Macky Sall ambaye mwaka wa kwanza wa vita akiwa kama mwenyekiti wa Afrika, basi Urusi ikiwa vitani, yeye alienda kuomba chakula.
Macky Sall, nimekumbuka, ndio.
Macky Sall yeye rais wa Senegal alienda kuomba chakula mpaka watu huko wakasema anaacha kuongea vitu vya msingi, na maana unapoongea na Putin lazima uwe ni mtu unatumia akili na sio vitu vya kijingajinga. Kwa hiyo okay, tuyaache hayo sasa. Hapa juzi ndio huyu Faye kijana mdogo wa miaka 44, rais ambaye ana wake wawili sasa, na nimeona juzi anatembea nao wote wawili. Hii ni kabla Mwafrika hajapoteza nini mwelekeo, yes.
Mwelekeo.
Lakini sasa kuna watu bado wanajitambua. Sasa kauli zake zimeonekana kumtisha Mfaransa. Sijui, nataka nijue kwanza katika hili unasemaje. Na jana uliniambia kuwa hawa watu wanaochaguliwa kidemokrasia hawa wanakuaga sio ni tofauti na wale wanaopindua nchi kijeshi. Lakini na mimi nikasema mbona Mamady Doumbouya alipindua nchi kijeshi lakini bado mambo hayaendi. Okay, ukiachilia mbali huyo, kuna mtu aliwahi kuchaguliwa kidemokrasia, huyu si mwingine ni Comrade Magufuli, na alipindua pindua mambo hivi yakaenda. Kwa hiyo, lakini kikubwa zaidi kwenye kauli hii ya kuwa hotuba ya bwana Bassirou Faye imeshaanza kumtia mashaka Mfaransa, ili unaweza ukalizungumzia namna gani?
Hotuba hiyo Mwakilembe ameitoa lini?
Ni juzi juzi nafikiri wakati ana nini anajipongeza, mini anaongea baada ya kuwa ameshinda.
Baada ya kuwa ameshinda.
Eh, ha?
Mwalimu neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe, kama unavyosema, ni wazi kwamba viongozi wengi wanaoingia madarakani kwa kupitia mfumo huu wa kidemokrasia.
Mm,
Binafsi mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagacha, kwa uzoefu wangu na kusoma historia, nimegundua kwamba viongozi hawa mara nyingi huwa wafanyagi makubwa sana, kwa sababu demokrasia, taifa la kidemokrasia mara nyingi lina mambo ya ovyo.
mm,
Kwa mfano, jambo ambalo linahitaji kabisa maamuzi yachukuliwe, mpaka watu wakaunde kamati, mpaka watu wakakae vikao, mpaka watu kutengeneza mazingira fulani ya rushwa na utapeli na uongo ndani yake.
inaundwa tu. Mhm.
Yaani unakuta mara nyingi mambo mengi mpaka bunge liamue, bunge likae lipige liseme moja mbili tatu, yani kwamba unakuta bunge lenyewe ni corrupted.
Eh,
Bunge lenyewe linalindwa na wahuni, yani bunge la vibwengo.
eh,
Bunge lenyewe umejaa vibaraka humo ndani. Bunge lenyewe halieleweki. Na ni ndugu yangu Manjale siku hizi sijui yuko wapi, miaka ya nyuma alikuwa ananiambia kwamba kuna aina tatu ya mabunge. Moja ya bunge ambayo itaja zamani ni stamp parliament, ni bunge ambayo ndio mzee, wangapi mko mmenielewa, tumekuelewa, kwa hiyo hiyo imepita, imepita hiyo.
mhm,
Umeona?
mhm,
Yaani kwamba chochote ambacho anazungumza mkuu wa nchi, huwe ni utopolo, huwe ni nini, lakini bunge linapitisha.
mm,
Mwalimu neno la Mungu Isa Benson Mwakilembe, umemzungumzia John Pombe Joseph Magufuli, mkombozi wa Afrika, mwana Mwafrika, kiongozi ambaye kifupi ameleta mabadiliko makubwa kwa taifa letu la Tanzania, na wengi tunamkumbuka, tunamuenzi katika mema, mengine ni katika mengineyo.
mhm,
Lakini sasa huyu bwana yeye anafahamika kama ulivyomtaja Bassirou Diomaye Faye.
mhm, mm,
Huyu majina mengine hapa ni mix ya majina ya Kifaransa, maana haya mataifa mengi yametawaliwa na Ufaransa sana. Kwa hiyo unaona majina yao yamekaa bado ni utumwa ule ule, unaona ni fikra zile zile kwamba mpaka waliamua kutupa majina yao wao wenyewe, yaani majina yetu sisi hayana maana, wakatupa majina yao wao wenyewe kwamba wewe sasa wewe hautaitwa Kunta Kinte, utaitwa fulani, umeona?
mhm, mm, mm,
Wewe hautaitwa Mwandagasa, utaitwa labda David, unaona eh?
mm,
Au Johnson, umeona eh?
Au Mr. White kama bwana anazungumza ndugu yetu nani, Mohamed nani? Nani anaitwa nani leo ni Mohamed kutoka huko upande wa Uingereza. Sasa Mwakilembe,
Mm. Mhm.
Ufaransa ana wasiwasi sio tu kwa taifa la Senegal, umenielewa?
Mm. Mm.
Na Senegal ndio ilikuwa chaka kubwa la Ufaransa. Senegal ndio ilikuwa center, ndio ngome kubwa ya Ufaransa. Na Senegal, unakumbuka Senegal ilihusika kumuondoa madarakani rais aliyodumu kwa kipindi cha miaka 22, namzungumzia Yahya Abuli Jammeh.
Mm. Mm.
Tumemuelezea sana kwenye kitabu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika. Lakini pia maamuzi mengi ya ECOWAS yalikuwa yanafanywa na Senegal. Yaani wa Senegali ndio watu wa kwanza kabisa ambao walikuwa wameshibana vibaya mno, wameshibana sana na Ufaransa. Lakini kwa utawala huo wa miaka 157 ya Ufaransa ndani ya Afrika Magharibi ni umaskini mtupu, ni njaa, ni shida, ni vita, ugaidi, utapeli, maendeleo hakuna Afrika ya Magharibi.
Mm.
Labda pengine ndugu yangu mgonjwa aliniambia kwamba huenda makoloni ya Ufaransa ndio yakawa makoloni ya kwanza kupiga hatua kiuchumi barani Afrika. Sijajua alimaanisha nini, lakini lazima huenda kama ni makoloni ya kwanza. Angalia sasa hivi tunaangalia taifa la Guinea ambao umezungumzia Guinea hiyo, sawa eh?
Mm. Mhm.
Mohamed nani huyo? Doumbouya huyo. Huyo ni tapeli, huyo ni tapeli.
Doumbouya.
Hamna alichokifanya, ameingia madarakani kwa mapinduzi, basi kuzima mambo fulani. Angalia Gabon kule kilichotokea ni ujinga umefanyika kule. Sasa hivi ipo kimya.
Eh.
Na Mfaransa na tabia, anapoona viongozi walioko madarakani wana misimamo tofauti, ana tabia ya kuweka viongozi wengine ama kufadhili mapinduzi mengine. Kwa hiyo Mwakilembe amesema kwamba mapinduzi sio kila mapinduzi huwa yanakuwa ni mapinduzi yenye lengo jema, lengo la kujenga.
Ah.
Mapinduzi mengine ni yani wale wale tu, ni utapeli tu na tamaa za madaraka, uchu na uchungu wa madaraka.
Mhm. Eh.
Mtu anapindua nchi sio kwa lengo la kuleta mabadiliko, anapindua nchi kumbe katumwa. Bwana, hebu muondoeni huyo hapa, mtoeni huyo, hatumtaki.
Aha.
Huyo anatuletea shida, hebu mtoeni chapu chapu bwana.
Eh.
Mkuu, sasa tufanyaje? Unajua tukipindua nchi tutakuwa wewe pindua tu, wewe pindua, hamna tatizo, pindua tu. Umeona?
Aha.
Wanapindua, anamchafua, huyu ni mwizi, huyu ni kibaka, alikuwa hafai, mna rushwa. Kumbe wala rushwa wenyewe ndio wameingia sasa zaidi.
Eh.
Umeona? Ndio mambo yale yale wanasema kwamba waliosema msiibe na wenyewe pia waliiba. Waliosema msiue na wenyewe pia waliua.
Mhm.
Waliosema msamani haki za watu wengine na wenyewe pia walitamani haki za watu wengine. Waliosema msizini wenyewe pia walizini.
Mm.
Umeona? Waliosema, kwa hiyo unakuta watu wengi waliotunga zile sheria, nazungumza Agano la Kale Mwakilembe, hawakuzifuata.
Mm. Mm.
Ndio maana basi mwisho wa siku nyie na Mwakilembe mkaja na Agano Jipya.
Mm.
Agano Jipya alikuja kwa lengo la kuharibu yaliyopita ili kutimiza ama kukamilisha kwamba sasa sio mwili kwa mwili, sasa tunaenda kiimani zaidi, kwa imani zaidi.
Aha. Mm.
Umenielewa? Ni kwa imani zaidi. Sasa ndio mambo hayo katika ulimwengu huu wa Afrika Magharibi kwamba wako viongozi ambao unaweza ukaona kama vile ni wema sana, wazuri sana, lakini baadaye unakuta ni wale wale tu.
Mm.
Kwa hiyo mimi kama mimi huyu bwana ni bwana mdogo sana na tunaona ameanza vizuri, ila maneno ndo hatutaki. Maneno ndo hatutaki, tunataka vitendo kwanza. Yaani nataka yeye aanze sasa hivi tumsikie kama alivyofanya Abdulrahman Tiani. Nakumbuka Abdulrahman Tiani kama alivyofanya kijana mdogo huyo ambaye ni mdogo wake huyu bwana, namzungumzia nani huyu?
Mm. Mm. Ibrahim Traore.
Ibrahim Traore Burkina Faso hiyo, kama alivyofanya wakina Assimi Goita.
Mhm.
Nasikia juzi Assimi Goita ameongea moja kwa moja na Vladimir Putin, wameongea moja kwa moja kwenye simu.
Mhm.
Kwa hiyo tunataka viongozi ambao watafanya zaidi kuliko kuongea zaidi, yaani si wasiongee sana ila wafanye sana.
Mhm.
Umeelewa Mwakilembe?
Mhm.
Sasa ni ulichokisoma hapo na mimi nikusomee tu kidogo hapo ambacho amekizungumza huyu kiongozi mpya, kijana mdogo kabisa, akifuata taratibu za kidemokrasia, akifuata ujinga, kaeni vikao, fanyeni hivi na hivi hivi na hivi, anatakiwa atoe maamuzi, hapa ondokeni, hapa futa, wewe kwenda kule, wewe toka hapa.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Hilo ndio jambo la msingi. Haya, yeye anasema labda Ufaransa hivi na hivi.
Mm. Mhm.
Vipi kuhusu wenzake?
Ndio.
Vipi kuhusu wenzake? Wako tayari?
Eh.
Kumbuka Mfaransa ana nguvu Senegal, na hakuna nchi ambayo ni Mfaransa amejikita kama Senegal.
Eh. Ndio.
Senegal, yani Senegal ni Wafaransa watupu, Wafaransa weusi, na ndio wamejaa Wafaransa huko wa Senegal, ndio kwa kutosha huko wa Senegal.
Ehe.
Kwa hiyo Senegal na safari ndefu. Kwa mimi bado naendelea kumwaccount na kumfuatilia huyu kijana kwamba je, ni maneno maana unajua Mwakilembe sasa hivi hii Afrika Magharibi kwamba kila anayeingia madarakani Mfaransa wewe tunakung'oa, sababu ndo yani kila mtu Mfaransa tunakung'oa, kutafuta ule uungwaji mkono, ila kuna hatari sana.
Ehe.
Cha kwanza huyu bwana anatakiwa aende Urusi moja kwa moja, aende Urusi sasa hivi.
Yes.
Umeona? Tunafahamu kwamba yeye mwenyewe amekuwa chama chake na mwenzake yule Sonko wamekuwa wakisapotiwa na kuungwa mkono na Urusi tangu wanafanya, wamepewa pesa nyingi sana Urusi.
Mm. Mhm.
Umeona? Wamepewa pesa, hicho chama chao kinafadhiliwa na Urusi, kufungwa Urusi.
Mhm.
Umeona? Kwa hao ni vijana wa Vladimir Putin. Kwa hiyo tunataka sasa hivi Mwakilembe ndani ya mwezi mmoja mbele afunge safari aende moja kwa moja Urusi, akampe mikakati nini cha kufanya, toa hiki weka hii.
Mm. Aha.
Kwa hiyo anasema hisia za kupinga Ufaransa zinaongezeka huku Senegali inapomchagua Bassirou huyo Diomaye Faye, rais mpya huyo Mwakilembe, miaka 43, 44, 44, 45, mwenye wake wawili ambaye anakamilisha ule ukuu wa Mwafrika.
Eh. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Unakuwaje na mwanamke mmoja umerogwa eh? Sasa Mwakilembe kwa hivi mkoloni
Hebu acha mambo yako. Kwa hiyo unakuwa kama nani Dr. Sule anakuambia unakuwa na mke mmoja, mama yako mzazi huyo.
Sasa nini sasa? Mke mmoja ya nini sasa Mwakilembe?
Ehe.
Mke mmoja unampeleka wapi? Yaani hata tuachane na hayo, utazungumza baadaye Mwakilembe kwenye neno la Mungu.
Mm. Mhm.
Mkoloni wa zamani wa Ufaransa Senegal, mkoloni sio mkoloni wa zamani bado, hata hii taarifa ambayo imeandikwa hapa bado sio mkoloni wa zamani.
Mm. Mhm.
Mfaransa ni koloni la Senegal ni koloni la Ufaransa bado.
Ehe.
Mkoloni wa zamani wa Ufaransa Senegali anaona ushindi kwa mgombea wa upinzani Bassirou Diomaye Faye ambaye alitetea uhuru wa Afrika kwa kauli mbiu Afrika ni ya Waafrika.
Mhm.
Katika uchaguzi wa rais uliofanyika tarehe 24 Jumapili hiyo, kwamba Afrika ni ya Waafrika.
Mm.
Kauli hii ya Afrika ni ya Waafrika, wote hawa wanarejea hotuba aliyozungumza Osagyefo Kwame Nkrumah tarehe 25 mwezi wa 5 963 hadi 7 ba Ethiopia.
Mm. Mm. Mm.
Kauli hii pia alirejelea pia nani katika kitabu chake cha The Green Book ambacho amekiandika Muammar Colonel Gaddafi.
Mhm.
Kauli hii pia amewahi kuizungumza David Dacko kutoka upande wa Afrika ya Kati. Kauli hii pia imewahi kurudiwa pia na hayati kiongozi wetu ama mzee wetu babu yetu tunamzungumzia Robert Constantino Matibili Mugabe Zimbabwe.
Mm.
Kauli pia imewahi kuzungumzwa pia na viongozi mbalimbali kwamba Afrika ni ya Afrika. Pia imewahi kuzungumzwa na mwamba mmoja anayejiita a good dictator, tunazungumzia Paul Kagame.
Mhm.
Sasa ukirejea hisia za chuki dhidi ya Ufaransa za nchi nyingine zinazozungumza lugha ya Kifaransa katika Afrika Magharibi kama vile Burkina Faso, Mali, Niger, Faye amesema kuwa Ufaransa inapaswa kuiacha Afrika pekee.
Mhm. Mhm.
Amekuja vizuri kijana huyu.
Eh.
Amekuja vizuri sana huyu.
Mhm.
Faye ameahidi mikataba itajadiliwa upya ya madini, gesi, mafuta, uvuvi iliyotiwa saini na makampuni ya kigeni, kwani Senegali inatazamiwa kuanza uzalishaji wa hydrocarbon mwaka huu.
Eh. Mhm.
Mikataba yote inaanza upya.
Mm.
Kuna kuwa na nchi na watu mnacheka cheka tu. Hii mikataba ndo ya ovyo, hii mikataba hii inayosababisha Kongo mpaka sasa hivi inaangamia, mikataba ya ovyo kutoka hiyo.
Mm.
Imesababisha Sudan inaangamia, mikataba ya kipuuzi ya kipumbavu hii mikataba hii. Ya kipuuzi kabisa, hawa hauna kula nchi.
Mhm.
Yaani nchi inaliwa na wachache.
Es,
Mwakilembe inaingia kinje na wachache, maana yake ni nini?
si ndio mmesema tunataka tuwe na demokrasia, si ndio hiyo?
Sasa Mwakilembe tena demokrasia, demokrasia ni utapeli. Sasa kuunda sarafu mpya.
Mhm.
Kumbuka moja ya kampeni kubwa ya Afrika Magharibi, Niger na Burkina Faso pamoja na Mali, ni kuunda sarafu mpya. Hapa Afrika Mashariki hapa mnambwela mbwela, mnacheka cheka tu. Mnamchekea nani? Tunataka vitendo, yani kama sarafu inaungwa iunganishwe kabisa. Mnacheka cheka, mnamchekea nani?
Mhm.
Vikao mnakaa kila siku kama wachawi. Vya nini?
Mm.
Sarafu mpya iundwe basi, habari ishie hapo. Mnacheka cheka.
Mhm.
Sasa Afrika Magharibi kule unakumbuka Niger na Burkina Faso na Mali walitangaza kwamba hawataki tena kutumia zile franka za Ufaransa, hawataki.
Yeah. Mhm.
Wanakuja na sarafu yao mpya.
Mhm.
Kuna hizi ni hinti ambazo ameizungumza Faye.
Eh.
Kuna sarafu mpya, kupunguza madaraka ya rais.
Mhm. Mhm.
Kwa madaraka mengi, wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu, madaraka yote hao wewe ni Mungu.
Mhm.
Wewe si wa kawaida, madaraka mengi wewe huku huko huku huko huku, wewe ni Mungu.
Aha.
Hutaweza, ni ngumu. Uhusiano wa karibu kati ya Senegal na Urusi.
Mhm.
Nadhani umenielewa sasa.
Eh.
Yaani uhusiano wa karibu kati ya Senegal na Urusi.
Hatua hii inaonekana kuishtua Ufaransa. Hatua hii imeonekana kuishtua Ufaransa.
Mimi ninakushukuru bwana, nakurudia ta sasa.
Unanishukuru? Sawa, sawa ndugu yangu, asante sana.
Nakushukuru kwa hapa nimeshiba kabisa.
Umeshashiba Mwakilembe? Asante sana. Haya.
Haya.